Kwanza nikupongeze kwa show pale, hongera sana.
Asante sana mzee wangu, asante sana.
Niambie kuhusiana na vibe ya Mwanza vile ambavyo umeiona. Umeionaje?
La, bwana kwanza Mwanza wame surprise sana. Bwana, vibe lao ni kubwa sana. Bwana, actually mimi Mwanza ni hometown na this is the second time nakuja hapa na hawajawahi kuniangusha Mwanza. Leo wamepiga kijiji na shangwe ni kubwa sana. Nimekubali sana, yes.
Mwanza ni nyumbani na Mwanza hawajawahi kukuangusha. Wamekuja mara ya pili lakini vibe liko ni point. Hii inazungumza nini kwako?
Bwana, mimi naamini kwamba Mwanza imekuwa ni jiji moja la kutazamwa sana katika swala zima la entertainment, na nadhani tutafanya kitu fulani kwa ajili pia kuinua vijana wa Mwanza, ili tukiwa tunakuja vijana wa Mwanza wakiwa wanaanzisha, sisi tukija tukiua tunakuwa tunafanya vibe kubwa kabisa ambayo haijawahi kutokea popote. Naamini Mwanza utakuwa ni mfano katika mikoa mingine yote.
Kwa staili ambayo umeifanya kwenye track ambayo imechezwa pale stejini, kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba kama sio Mtanzania na nini na vitu kama hivyo. Niambie kuhusiana na idea ya kuja na vitu kama vile, ilikujaje kwako?
Actually mimi huwa napenda kujifunza au kufanya vitu tofauti. Umeona eh? Kwa sababu hata jina langu lenyewe ni Jaivah. Yeah. Jaiva yenyewe inamaanisha dance in Zulu. Kwa hata my first track kabisa inaitwa Jaivah na ikanipa jina, na nilikuwa nikifanya Kizulu, nikifanya Portuguese sometimes, nachanganya vitu kwa sababu pia utofauti unahitajika sana kwenye hii tasnia yetu. Tunaposema art inahitaji ubunifu mkubwa zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani hiki kitu pia wamekipokea sana Watanzania na wanaipenda na wengi wanaamini mimi sio Mbongo. Naomba tu watu wa immigration na nini wasije kanisumbua. Mimi ni Tanzania kabisa, mtoto wa Mama Saidi. Yeah.
Black City Mwanza una represent.
Mwanza na represent, yes.
Bwana, hongera sana.
Bwana, asante sana mzee wangu.
Okay, niambie kuhusiana na tasnia ya muziki ambayo unaifanya. Kuna ile ndoto ambayo ulikuwa unaiota wakati ule na sasa hivi unawishi muziki. Ile ndoto uliyokuwa unaiota imefikia kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Dai bwana, naweza nikasema kwa mambo ambayo mimi nimeyaplan, timu nzima tumeiplan, yani ndo kwanza asilimia 40.
Okay.
Yani haya mambo yote ni 40 tu.
Ndio kwanza moto unaanza kuwaka.
Ndo kwanza moto unaanza kuwaka. Kwa hiyo wasubiri, mambo yapo mengi sana.
Okay.
Of course, yes.
Yes, tumekuwa tukiwashuhudia watu wengi, ma EP, ma album na vitu kama hivyo. Tutegemee kwako lini?
Yeah, I'm actually dropping another EP. Sawa, very soon, maybe in a month au labda ndani ya wiki 2 wiki 3 watu wakae chonjo, lakini naachia EP hapo ambayo nadhani itawachanganya sana ubongo.
Okay, hii EP imekuwa kama ni trending, unanielewa vizuri. Watu wengi kila ambaye anakuja ni EP, EP, EP. Labda tutegemea kwako tupate album na vitu kama hivyo ili tuone pia kitu cha tofauti, kwa sababu sasa hivi trending ya EP imekuwa kubwa sana.
Yeah, mziki uko hivyo. Kuna kipindi nadhani kama sasa tunaona kuna mziki mzuri, lakini pia kuna wakati kunakuja kitu inaitwa trends. Unajua kama msanii unafanya mziki mzuri, lakini sometimes you have to deal with trends. Na ndio maana unaweza kaona hata piano sasa hivi zinafanya vizuri sana. Na najua watu wengi sana walizipinga piano na nini, lakini sasa hivi wanaelewa kwa nini sometimes trends zinahitajika, kwa sababu sisi kama wasanii we need to be trending. Umeelewa? Kwa hiyo EP natoa kwa sababu pia EP ni tuseme ukurasa mdogo wa album. Na EP mara nyingi unafanya kuandaa na kuwaacha watu wakiwa wanabaki na ngoma zako nyingi wakati mmoja. Lakini album mipango ipo na album zitatoka kama kawaida, kwa sababu unajua msanii bila album si msanii.
Okay.
Yes.
La mwisho kabisa. Niambie wewe ni mwana Mwanza. Legacy yako ni nini? Unataka wana Mwanza wakukumbuke kupitia nini kwenye muziki wako?
Bwana, mimi nataka wana Mwanza wanikumbuke kama mzawa na wajue kabisa kama Jaivah, sawa eh? Ni mtu ambaye ni kati ya watu ambao wameweza kupeperusha vizuri kabisa bendera ya Mwanza, na nawaahidi tafanya makubwa ndani na nje, ili muda wote wanapotaja jina au wanaposikia jina la Jaivah wawe proud.
Haina noma.
Eh bwana, siku.